Pesa huwa hailipwi on course, yani kwamba eti wakati mashindano yanaendelea labda ndo mnapewa hapo hapo. Nikupe mfano mwepesi, tunaona hizi fainali za CAF mara nyingi ikiisha fainali mnakaa miezi karibu mitatu minne ndo mnakuja kupewa pesa yenu, na hata kwenye michuano mingi ni hivyo hivyo, format ya mpira ipo inafanana kwa asilimia kubwa, lakini mara nyingi huwa zinalipwa kabla ya shindano jingine kufika kwenye hatua tunasema hazijafika kwenye matured stages. Yani kwa mfano CAF huwezi ukaanza mashindano yako ukamaliza yale mashindano yako mpaka unafika hatua labda ya makundi, alafu ile ya msimu uliopita hujalipwa.
Haujalipwa.
Ni mara chache sana scenarios kama hizi zinatokea. Unfortunately, hakuna confirmation rasmi kutoka pande nyingine kwamba ni kweli walilipa ama hawakulipa. Nafikiri hapo ndo ambapo panaweza pakawa panaleta hiyo challenge.
Yani Upete, inawezekana Yanga walilipwa afu hawaja nani?
Namaanisha shirikisho.
Hujanielewa?
Aha, kwa maana wadhamini wengine ambao wanahusika kwenye kusimamia.
Yes, inawezekana wadhamini hawajapeleka pesa TFF, na bahati nzuri ama mbaya tumempata Ndimbo hapo, lakini nafikiri baadaye anaweza kaja akatoa ufafanuzi ulioshiba zaidi kuhusiana na hicho kilichokuwa kinaendelea huko.
Okay.
Na mimi binafsi naendelea kusubiri na kuona nini ambacho kitazungumzwa, kwa sababu mashindano kama ya msimu uliopita sasa hivi tupo kwenye hatua ya fainali, bado bingwa hajalipwa. Ni very rare kupata kitu kama hicho, ni mara chache sana kuweza kuona kitu kama hicho. Sijui ufafanuzi wa Ndimbo utajikita kwenye maeneo gani, lakini pengine inaweza kuwa ni starting point nzuri ya watu kuanza kutengeneza hiyo mijadala.